Kipindi hiko tunachukua ubingwa pale Uingereza. Yanga. Eh? Simba julikani. Hata na hivyo pia wana Simba wanaongea wanatantaila sana. Yaani kipindi golikipa alikuwepo Obama. Alikuwa Obama. Eh? Na pale benchi pale beki alikuwepo nani? Ruto. Ukiangalia pale sisi kipindi kile tunachukua sisi ubingwa. Wana Simba wanaongea nini? Eh?
Usiku mwema.
Na pale nini?
Hapana. Hiyo hapana.
Na nini Uingereza ndo masema makao makuu. Makao makuu ya Yanga. Shimbo lao pale ni pale Uingereza. Eh? Trump pale sisi ndio hapa mwekezaji wetu. Watu wanabisha.
Baadaye, baadaye.
Eh?
Baadaye.
Unaondoka. Rais Samia ndiye alikuwa beki wetu.
Kasanzu.
Oya vipi baba?
Safi.
Ah, tunahama kijiwe bwana. Wewe mtu ghafla tu.
Ah, kijua si mimi unapajua ndio maana nimekuita.
Ghafla tu jitu linatokea hata tujui lilipotokea bwana.
Ah, wewe acha tu mwanangu.
Ngoja tukae huko.
Bana ule jamaa.
Wewe mtu ghafla tu. Kipindi hiko, kipindi hicho. Alijulikana.
Wamenikimbia. Na uwanja kipindi kile tunachezea mbinguni Yanga.
So let's go. Eh?
Kivumbi ile.
Yaani sisi ndio kwa tunaongoza kwa mataji. Kwanza mataji ya mabomu sisi kwa nao pale Yanga.
Kivumbi.
Alafu ukiangalia sisi kipindi kile pale beki wetu wa katikati kabla ya yao yao alikuwepo naniliu nani ule alikuwa Utimbi.
Kumekucha. Umetutapeli.
Eh? Yaani hamjui, wana Simba hamjui.
Ituongo kama nini bwana?
Hivi jamaa katokea wapi huyu?
Kwa hiyo hamtaki au sio? Kocha wetu atakuwa naniliu Obama. Amenikimbia. Ni muongo.